Naam, katika habari za michezo na burudani wanasema hii ya Mayele ni kufuru. Dar es Salaam. Wakati mashabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Yanga African wamekaa mkao wa kukaa kula kusikilizia hatima ya striker na mfungaji bora wa ligi kuu bara msimu uliopita na kombe la shirikisho Afrika Fiston Mayele, ambaye inaelezwa jana alitarajiwa kukutana tena na mabosi wa Dar es Salaam Yanga African kukata mzizi. Mayele alifunga mabao 17 na kuwa mchezaji bora wa ligi kuu huku akifunga mabao 14 yakiwemo 7 ya kombe la shirikisho Afrika ambayo Yanga ilifika fainali, mbali na mengine 7 aliyotupia kwenye mechi za awali za ligi ya mabingwa. Sasa sikia, kama kuna kitu kinawapasua vichwa mabosi wa Dar es Salaam Yanga African ni ofa ya striker huyo zilizopo mezani mwao, na kwamba wiki hii inayoanza leo anaweza kuuzwa nje ya nchi kutokana na ofa hizo nono zinazowatoa kudenda mabosi hao. Kwenye meza ya mabosi wa Dar es Salaam Yanga African kuna ofa za fedha nyingi tatu, lakini kubwa ambayo imeshtua ni ile ya Pyramids na ya Misri na nyingine kutoka Saudi Arabia zinazowapa ugumu mabosi wa Dar es Salaam Yanga African kumbakisha kikosini mshambuliaji huyo. Iko hivi, ingawa mabosi wa Yanga wamekuwa wakifanya siri kubwa, lakini uhakika ni kwamba klabu hiyo imepokea ofa kufuru, ikiwamo ofa ya dola 60,000, zaidi ya shilingi bilioni 1.4. Ni dola 6,000. Ni dola 6,000 zaidi ya shilingi bilioni 1.4, huku vurugu za kugombea saini hiyo zikiendelea kwa kasi. Hatua hiyo yaongeza presha kubwa kwa mabosi wa klabu hiyo. Yanga inataka kumbakisha Mayele, lakini ofa hizo zinaleta ugumu licha ya mshambuliaji huyo aliyewekewa fedha ndefu na klabu, huku akikomalia kutaka aachwe akatafute changamoto mahali pengine baada ya msimu miwili Jangwani. Endapo Mayele atasimamia msimamo wa kuondoka Yanga, anaweza kujikuta anavuna mshahara wa dola 75,000, 7,500, 75,000 kwa mwezi, zaidi ya shilingi milioni 83, hatua itakayomweka katika ugumu kukubali kusalia klabu hiyo licha ya mapenzi yake mbele ya timu hiyo kwa mwaka mmoja. Iwapo atakubali na ofa hiyo, itamfanya avune jumla ya dola milioni 9, zaidi ya shilingi bilioni 2.1 bilioni, kiasi ambacho kinapasua kichwa, akiomba mabosi wa Yanga kumkubalia ofa hizo ili kama mambo yasipoenda sivyo huko basi atarudi hapa nchini. Mayele anaona sasa umri wake huu ni bora kuchukua fedha hizo ili atengeneze maisha, kwani hiki ndicho kipindi cha kupata fedha hizo. Anajua Yanga wanampenda na ana furaha kuwa nayo, ila ni muhimu kuangalia maisha ya baadaye, alisema mmoja wa mabosi wa Dar es Salaam Yanga African. Ofa zimekuwa nyingi sana na zinaendelea kumiminika, hasa baada ya kuwa katika kinyang'anyiro cha kuwania mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wa ndani. Hivyo presha ya kuondoka kwetu ni kubwa na lolote linaweza kutokea wiki hii. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa ni kwamba mabosi wa klabu hiyo wanaweza kutoa msimamo wiki hii juu ya ofa ipi wataichukua baada ya kuzungumza na klabu kadhaa ambazo zimefika mezani kwao. Yanga pia Kwa akili nyingine imeshaanza mchakato wa siri wa kufuata mshambuliaji mwingine ikiwa ni maandalizi iwapo mkongomani huyo ataondoka klabuni hapo. Mayele katika miaka miwili aliyokaa Dar es Salaam Yanga African amefanikiwa kufunga jumla ya mabao 33 kwa msimu miwili ya ligi ya ndani, akiibuka mfungaji bora msimu huu mbali na mabosi mabao mengine kwenye ngao ya jamii, kombe la shirikisho ASFC, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Katika hatua nyingine, kocha mkuu mpya wa Dar es Salaam Yanga African Miguel Gamondi ameanza kupitia mafaili ya wachezaji wa timu hiyo kabla ya kufanya maamuzi, ikiwa ni saa chache tangu atue nchini na kukutana na viongozi wa klabu hiyo. Ni taarifa kutoka kule kwenye klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Hiyo ni katika nivute nikuvute, ambako zimekuja timu nyingi kabisa zikiwa hapo mezani kuweza kumwania huyu mchezaji Fiston Kalala Mayele, na umeweka ofa nyingi nyingi mbalimbali na donge ni zito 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 juu ya meza. Hivyo sasa ndani wiki hii mabosi wa Dar es Salaam Yanga African wataweza kutupa taarifa kwenye inakuwaje kuhusu hatima. Maana kwenye meza ya mabosi wa Yanga kuona ofa za fedha nyingi tatu, lakini kubwa ambayo imeshtua ni ile ya piramidi na ya Misri na nyingine kutoka Saudi Arabia zinazowapa ugumu mabosi wa Yanga kumbakisha kikosini mshambuliaji huyo. Okay, na hao wameweka sio chini ya ofa ya bilioni 1.4 imeweza kuwekwa hapo mezani kwa ajili ya kumwania huyu mshambuliaji striker kabisa Fiston Kalala Mayele. Mayele huyo ni wakiwa wakati mashabiki na wapenzi wa Yanga wamekaa mkao wa kula kusikiliza hatima ya striker na mfungaji bora wa ligi kuu bara msimu uliopita na kombe la shirikisho Afrika Fiston Mayele, ambaye inaelezwa jana alitajwa kukutana tena na mabosi wa Dar es Salaam Yanga African.